Mama, mimi toka asubuhi nakwambia mimi sina pesa.
Sasa umeshaniambia tangu asubuhi sina hela. Ina maana humu ndani leo hatuli.
Sasa mama, mimi unataka mimi hela nitolee wapi? Nikaibe au?
Usiniambie mimi masuala ya kuiba. Kuna faida gani mimi kana watoto wakubwa? Eh? Faida yangu iko wapi?
Mama, si kwa leo itakutosha hiyo.
Inanitosha mwanangu. Asante sana. Mungu akujalie. Ulipotoa Mungu akuzidishie.
Wewe hiyo pesa umeitolea wapi?
Kaka, ukitaka ujue pesa ilipotokea hautaweza kuitumia. Na hata ukienda msikitini au makanisani, viongozi wa dini hawakuulizi eti sadaka umeipatia wapi? Hapana, wanachodai wewe sadaka basi.
Mama, umemsikia mwanao alichonijibu?
Ha?
Ah, kwa hiyo naona furahia kabisa alichojibu.
Kwani kakujibu vibaya? Kakujibu vibaya? Na ndio maana akakwambia usiulize pesa inatokea wapi. Hata viongozi wa dini hawaulizi sadaka inatokea wapi. Kwa hiyo una hiari yako kula au kutokula. Ninachojali mimi tumbo langu lijae.
Mimi siri.
Usile. Ha? Unachekesha jamani. Usile. Kama ungekuwa unataka ungefanya kazi. Mwanaume mzima kazi ya kukulisha. Wewe huna haya kulisha dada yako. Muangalie vile. Kazi ya kufunga vidredi tu. Usharobalo muwe na pesa wanangu. Mjini hapa. Hey, mtoto wa kike huyu 10,000 nyekundu, hii 10,000 nyekundu. Usile. Usile tu. Mimi hata sina habari na wewe. Kula usile.
Kwa hiyo mwanao, wewe unavyomwona mambo yake anayofanya umefurahia kabisa.
Hivi wewe mtoto wa kiume, usiseme kama nimependa. Sawa, ametoa yeye pesa, mimi sijapenda. Lakini kama kukosa kutoa yeye ile pesa, tungekula nini siku ile?
Yaani mama, sawa tumekula, lakini wewe hata kujaji mwanao kapata wapi ile pesa au hujajaji? Umekaa kabisa umelizika.
Usiniulize mimi pesa kapata wapi. Kama ungeajua hayo, wewe mtoto wa kiume ndio ungetoa ile pesa. Kwa hiyo mimi nataka niulize pesa kapata wapi, si ndio? Mimi siulizi pesa kapata wapi. Najua kwamba alinistiri mwanangu siku ya siku nimekula nimeshiba, na sio mimi. Na wewe pia ulikula, mbona hukutapika?
Mama, mimi mwenyewe mwanadamu, kuna kupata na kukosa. Sio mimi nilikosa. Kwa hiyo si nimesema ukweli wangu, ulitaka nikaibe, ulitaka nikaibe.
Sasa Momo mwanangu, hata kama ulikosa, lakini unaongea kwa gazwa, mikono yote inaongea. Hivi mtu atakufikiria kwamba umekosa au hutaki? Eh? Alafu chengine wewe ni mwanaume. Wewe hapa ndio kama kichwa cha familia. Wewe mtoto wa kike anakustiri wewe au ananistiri mimi. Hivi watu wanakufikiriaje?
Bwana mama, wewe ongea, mimi ndo nishakwambia. Kana mwanao umuulize vizuri. Hizo hela anazitolea wapi? Mimi dharau kama zile mimi sizipendi. Ile itafika stage yule atakuja kunitukana mbele za watu. Kana mwanao umwambie kapata wapi ile hela. La sivyo mimi nikianza kutumia nguvu zangu.
Wewe tena ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo mama, nakwambia. Kitaka kunichefua, mshike mwanangu. Umpige kwa sababu gani? Kama wewe ungekuwa unajiweza mwanaume mzima, si ungeenda kufanya kazi? Kwa nini unakaa nyumbani unataka kufanya kazi? Hivi kila kazi unayoiona kwako wewe mbaya, kila kazi unayoiona kwako wewe mbaya, utafanya kazi gani?
No, ushaanza bwana.
Sio ushaanza, acheni uhuni huu, acheni usharobaro.
Wangu jana mwanangu.
Mnajifanya usharobaro ndani kwenye mifuko hamna hata mia. Wewe mtoto wa kiume una maisha, unaenda. Unafikiri utalishwa kila siku hapa mpaka lini? Mtoto wa kiume unakaa tu hapa kizembezembe kitu gani? Ha? Wewe azimu eh? Sasa yule atanilisha kila siku ili upate kuaibika mpaka utafute kazi. Wenzio kwa anajishughulisha na makazi kila kitu, anahudumia wazazi wao. Leo wewe kwa nini dada katoa hela? Katoa hela, atazidi kutoa hela kutokana na kaka yako hutaki kujishughulisha. Mshenzi mkubwa wewe. Una mwanaume wewe. Shauri yako kuna jela huko.
Shoga yangu wewe unatembea mguu umetoka kwenu. Nimemkuta Makitenesi kajaa top, namuuliza pambe yangu ipo wapi? Ah, yupo katoka. Yaani kama Mungu tumekutana hapa, maana wewe unatembea kama mshenga.
Yaani bahati kweli hapa usingenikuta chawe. Ehe, niambie shida yako ya kuleta.
Udugu wewe umenijua. Kama mimi nina shida, tena nina shida rohoni. Nina shida 20,000.
20,000 tu. Kwa hiyo labda unifuate kesho hizo kesho.
Kitenesi, mimi udugu wako nina shida rohoni 20,000 kwako wewe unaniambia nifuate kesho au kesho kutwa? Mwali wangu vibaya hivyo. 20,000 tu kwako wewe Kitenesi, ninapokujua wewe doni Kitenesi kama Kitenesi.
Basi nifuate baadaye.
Hilo ndio neno. Kwa baadaye saa ngapi? Maana shida yangu rohoni hivyo.
Muda kama saa moja moja tutakuwa tusharudi kule.
Sharudi kutoka wapi? Kutoka wapi shoga yangu? Maana tuambiani.
Hivi nikuulize. Hivi wewe na mimi nani mkubwa katika hapo?
Unipate hata kidogo ndugu wangu. Sawa? Kwa maneno mengine usitumie maneno makali wakati mwenzio ana shida. Yaani hapo kama unanisimanga.
Hii ni akili mama. Tumia akili yako vizuri.
Nimekuuliza kwa upendo tu, pambe yangu unapata wapi hela? Labda kuna kazi unafanya na mimi uniite dada yako, shoga yako tufanye wote. Maana mimi nipo tu hapa. Sina hata kazi.
Wewe mtoto wa kike, tumia akili. Mimi hela naipataje, utawezaje kuikosa ni kwa mfano wakati wewe ndio mkubwa kunizidi mimi?
Na usizani hizo shida na kuja kueleza hapa, unajua hizo shida zangu za kila siku. Na shida na shida tunazinguana shida shida. Safari mimi na shida kubwa.
Shida gani tena?
Shida ya kifamilia kabisa pale nyumbani. Viki, nataka nikwambie kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukanionea huruma au ukasema sijui nianzaje ninafanyaje mimi sielewi. Nampata mdogo wangu huyo.
Sio Kitenesi, namuelewa vizuri.
Kitenesi sasa hivi kabadilika. Sio yule Kitenesi unayemjua. Yaani sasa hivi anapata hela, yaani hela hazimpiti mkononi mwake 10,000, 20,000, 30,000. Na sijui anapatia wapi, hilo ndo tatizo.
Kwa hiyo wewe umekaa umefikiria, umejua ni nani anampa.
Ningekuwa najua nisingekuita wewe hapa. Mimi shida yangu kubwa unichunguzie yule dogo. Mimi kumchunguza siwezi kwa sababu ananijua mimi kaka yake. Na isitoshe pale nyumbani sasa hivi mimi naona dharau zishaanza kuzidi kwa sababu mimi ndo naelisha ile familia. Mfano juzi hapa nilikosa. Bi mkubwa aliniomba shilingi 2,000. Nikawa sina, nilimwambia mimi sina. Ila Kitenesi akatoa 10,000. Na sasa hivi ananijibu vyovyote anavyojua yeye.
Jamani Momo. Hivi wewe na Kitenesi nani mkubwa?
Au wewe wakuniuliza swali hilo? Mimi ni mkubwa.
Sasa umeshindwa vipi kujua kwamba yule anatoa wapi hela? Kitenesi kashakuwa mtu mzima. Atakuwa ameshapata bwana ndo anayempa hela.
We, kama ukijua Kitenesi yule ni mdogo. Na ndo kwanza ipo form 1 yule.
Yule ni binti mtu mzima. Kashakuwa. Alafu ukizungumzia swala la mtoto. Mtoto wako. Mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzie, upo. Wewe hapo kwenu unamuona mdogo, lakini kwa mtu mwingine pale anamuona mtu mzima mwenzie.
Mimi hilo swala sitaki kuliamini kwanza. Na ndio maana nimekuomba unichunguzie yule dogo. Mimi najua pale nyumbani mama kashani kataa kabisa kwenye hilo upande. Na kwanza anitolea maneno ya kashfa, na nikashifu sana bibi kubwa nyumbani. Kwa mimi nilikuwa nakuomba unichunguzie yule mtoto.
Sawa. Mimi nitamfuatilia. Japokuwa Kitenesi ni msiri yule mtoto.
Na ndio maana nimekwambiaje, nataka umfuatilie. Mimi namjua. Ndio maana mimi nakwambia nataka umfuatilie. Yaani akwambia kila rahisi tu mimi namjua yule. Wewe mwenyewe si unamuona mambo yake. Na tena sasa hivi tangia apate hivyo vijisenti akabadilika kinoma. Yaani mambo yake yamekuwa mengi.
Sema naye mtoto naye balaa yule, sijui alompata na mpa hela ni nani. Na ili jua kali mimi mwenyewe hapa najipaka wanja, najua kusuka nywele.
Bana
Nitoke hapa mpaka Chanika mwisho hapa. Sipate hata kunipa 2000. Yeye sijui anapata.
Kivipi sasa?
Sio kivipi wewe mtoto mdogo anamiliki hela kama hizo vipi?
Wewe unayo ushaanza kuingiza mada zako za ajabu. Hapa tunaongea masuala ya Kitenesi. Wewe kupewa 2,000 babani ili uwe.
Haya usijali, mimi nitamfuatilia mwanzo mwisho mpaka nijue hela anatoa wapi.
Basi sawa, mimi wewe niingie hivi kati ya sina.
Haya poa.
Lakini wifi yangu sio bure. Umekuja hapa kwa seria na kunipamba kabisa, kuna lako la rohoni. Maana mimi nakujua wifi yangu, ukiona lako la rohoni unampaisha mtu kati ya laki hindi, basi wewe una lako.
Yaani unapenda kumchambisha mtu hata hajamaliza kujisaidia.
Niambie tu lako la rohoni.
Haya mimi acha nikwambie tu kilichonileta.
Niambie.
Hivi ukiwa na Kitenesi rafiki yako, labda mna stori zozote zile mnaongeaga afu akakupa akakwambia?
Hapo pagumu wifi yangu.
Hivi unamjua Kitenesi vizuri? Unamfahamu kabisa Kitenesi? Yaani Kitenesi yule, wifi yako yule, mgumu, unajua mgumu? Mimi hapa na ushushushu wangu wote kibibi kama unavyonijua. Nikilitaka langu shogangu na kuchimba, nitakuzunguka kona zote. Upo, lakini kwa pale Kitenesi nimefua dafu. Upo? Maana mimi kila nikimuuliza shoga yangu wewe unapata wapi asi? Au umepata kazi mwenzangu niambie basi na mimi maana nipo tu hapa mtaani. Twende yote tukafanye hiyo kazi na mimi nipate hela. Maana wewe mtoto mdogo tena unasoma unapata wapi hela? Hataki nakwambia, ninamwambia hiki anazunguka huko. Vurugu mama.
Yaani mwanzo sina raha, yani silale usingizi. Kwa nilikuwa hilo jambo linaniumiza. Sasa nikajua kwa rafiki yake wa karibu. Sasa kwa alishakwambia.
So kwa kushindwa huko kulala vipi umemzaa mtoto albino babake mweusi au?
Yaani bora hata ningezaa albino. Mama, mtoto mdogo anatuzidi hela. Ikiwa sisi watu wazima nakwambia muda wote jua lotose linatupiga lakini hatupati hata hela.
Kitenesi mimi ndo sponsor wangu, ndo yeye ndo ananiwezesha nakwambia, siongei uongo. Hiki kijola kanunulia yeye shoga yangu mnadani. Upo. Nikikimtandio nimevugia tu mwenyewe ile kikijola kanunulia yeye. Upo shoga yangu. Na mimi yule shoga yangu Kitenesi. Kila ninavyombana nakwambia. Mwenzangu nitajie kama una sponsor basi na mimi nimjue.
Basi sawa, mimi nakuaminia wewe mtoto wa mjini ushindwe na chochote. Kuna kazi nataka nikupe. Sawa? Mimi nataka umfuatilie mchimbo chimbo mchimbo chimbo ule kitu. Mpaka kwambie sponsor gani anafanyaje? Anampa hiyo. Yaani mimi jibu nalolitaka ni hilo tu, nimjue ni nani anayemwezesha. Na ukishamaliza hiyo kazi ukafanya vizuri. Nikupe 5,000.
We, 5,000? Kumbe mambo ya minoti, mchezo pesa.
Habari ndio hiyo mama.
Imeisha hiyo.
Tena ukilialia sana mai we, maana nakujua unavyojua kulalamika. Na kuongezea buku ya pikipiki mama inakuwa shilingi 6,000.
Alo, jamani Dar es Salaam joto. 6,000 kwa kupa tu Mbeya, shoga yangu limeisha. Kama unavyonijua kibibi, kwenye mtihani wa hela mimi mzee nilikuwa wa kwanza. Sifanyagi makosa kwenye kipengele hiko. Mimi nikajua bure, kama bure shoga yangu ungechelewa. Tena ungengoja sana hivyo, embe chini ya mchikichi. Lakini mambo ya hela limeisha. Nipe leo tu.
Da.
Nikikutana naye tu nakuletea kibuyu kilichonyooka. Na mwisho nukta naweka.
Mimi ndo nakupendea. Ndo nakupendea hapo hapo mama.
Hey, mambo ya hela. Ile langu unipe 6,000 utoe.
We naye.
Sio tena nakuletea kiubuyu, mambo yako yashafanikiwa, hela yangu kutoa utaki.
Wewe unasema usemi.
Mimi nasema.
Sasa wewe kaka Mungu, mbona sana lazimisha hivi lakini?
Usiseme sasa kwa kipuzi puzi hapa. Hapa ongea, mimi ndio kuja kukuumiza, umesikia? Sema sasa hapa haraka haraka sasa hivi. Ndio ujinga ujinga mimi sipendi. Wewe mjinga wewe. Wewe fungua mlango. Nikija kuvunja huko nitakuja kukuumiza, umesikia wewe? Fungua mlango huo.
Wewe Mo.
Kitenesi.
Vipi?
Fungua bwana.
Yaani na maana Kitenesi dadako unafanya kama jambazi, mnapita mnafukuzana kitu gani sasa?
Mwambie bwanangu afungue mlango.
Wewe Kitenesi. Wewe. Kitu gani?
Yaani asiposema ukweli namfumua kila siku hivi hivi.
Wewe. Hivi mimi maswala haya mimi sitaki. Kitu gani unachomkimbiza ndugu yako na mapanga? Eh? Umekuwa jambazi wewe. Si ndio? Wewe Kitenesi. Umemfanya nini kakako?
Sijamfanya chochote.
Na kwa nini anakufukuza?
Sijui mwenyewe bifu lake tu.
Unajua huku pumbavu wenu unaendelea hapa nyinyi. Nyinyi msaache kunitoa roho yangu, mmesikia? Twendaje huko? Yaani umekaa kama jambazi. Sisi una roho ngumu kama sumu.
Na wewe yaani asinge kwa ubibu kubwa wako wewe. Yaani mimi nikishakutengua hata miguu wewe.
Hapa nina shida. Naweza kuisema.
Shida gani tena pambe yangu? Kitenesi wewe una shida leo hii una shida ndio unanifuata mimi? Shida ipi hiyo?
Shoga yangu, bora shida ulizokuwa nazo wewe, lakini sio shida niliyokuwa nayo mimi. Sasa kama sawa.
Huyo momo.
Unafanya kazi gani wewe mpaka uje kutulisha sisi, eh? Yaani mtoto, ipo siku nikikukamata wewe, nitakupiga, unajua maana nitakupiga. Wewe endelea tu na kazi zako ndogo ndogo, ila nikikufuma. Hey.
Yule momo kumbe naye akili zake hamnazo mdozodozo. Ndio kama unamsaidia yeye majukumu. Yeye ana kazi gani pale? Yupo yupo tu vilasa vieleweki basi nakwambia.
Kibwenzi kama shoro. Yupo yupo tu pale, nakwambia eleweki mbele wala nyuma. Yaani anaenda mbele kana anarudi nyuma. Mimi kantoka.
Mwenyewe hata simuelewi. Kazi yana afya bado nawasaidia, afya bado ananikashifa, hata sielewi.
Eti. Ehe, kwa hiyo umekwaje?
Kuna mbaba tu mmoja akajitolea anasaidia.
Wacha we, watu na minyota yenu mjini. Huyo baba anayejitolea na kusaidia we, hamna mahusiano shoga yangu.
Mama, mjini akili, tumia akili. Hivi wewe toka mara kwanza nakwambia wewe nielewi tu.
Hilo baba limerogwa au ana akili zake timamu? Usawa huu mtaani hapa, shoga yangu pewela bure bure.
Ehe, mimi yangu.
Hamna mahusiano hata kidogo.
Mimi nimefuata hayo tu kuja kuambia hivyo. Ila hayo mengine sijafuata. Kwa hiyo wewe tekeleza nilichokuambia basi. Sio unaanza kuniambia mambo mengine siyaelewa. Mimi nimekuja kufuata hilo mpaka nisahau nilichokifuata. Ila mama.
Kitenesi. Wana kusaidia tu. Hamna mahusiano yoyote.
Anasaidia tu, kumbe wewe unataka nini? Mjini akili dada, tumia akili.
Tenesi.
Wewe unataka kumsaidia, saidia kama mimi ninakusaidia shoga yangu.
Haya mama. Ndio mbaba wanapatikana wapi hao baba wanaotoa hela zao kizembezembe?
Karibu mwanangu.
Mzazi kwema?
Mimi mpo vile, juu wewe.
Nipo poa. Mamangu mimi nimekuja kukuuliza. Mama kama mama. Kitenesi sasa hivi hela anapata wapi? Maana siku hizi kitenesi kawa mtamu kama sugar. Yaani kitenesi ukitembea naye wewe, yani hapo shida zote umeacha mgongoni. Upo mzazi, ukitaka kitu cha buku anakununulia cha buku jela. Ukitaka kitu cha 5,000 anakununulia cha 10,000. Yaani la la.
Yaani umetoka huko kote mpaka unafika hapa unakuja kuniuliza ati Kitenesi ana hela nyingi anafanya kazi gani? Haya, mimi nitajuaje biashara yake? Au mtajuaje kazi yake anayoifanya? Unajua kabisa kama yule Kitenesi mwanafunzi. Kama hivi yule Kitenesi angekuwa na kazi, angeshindwa mama kupata kazi. Si angekuwa na kazi naye kaka yake. Lakini ukiona hivyo, kazi yake labda anayo mwenyewe, anatembea naye. Mimi sielewi. Uchumi unao lakini unaokalia.
Yashakuwa hayo.
Sio ashakuwa hayo. Wewe unajua kabisa yule hana kazi. Najua biashara yake. Labda kaa naye ndugu yako muulize, shoga yako. Shoga vipi? Una biashara gani mwenzangu? Labda biashara yake anatembea nayo, mimi najuaje?
Na mimi hata sijui anapopatia hiyo.
Basi biashara mnazo watu wa kike. Madela mnajua kuyavaa watu wa kike na dela kulishikilia. Mtoto umeumbika.
Haya, mzazi wangu wewe. Juzi nakuuliza kuhusu nani Kitenesi mwanao. Sasa hivi kawa mtamu, hela anapata wapi? Haya, hukunipa jibu. Tumezunguka. Leo nimekuletea mrejesho. Kumbe mdogo wangu nimepata taarifa sasa hivi anadanga. Tena mdangaji maarufu, na yeye yupo special kwa waume za watu. Atarogwa mwanao.
Tena mdangaji maarufu. Unamepata teteso anadanga na waume za watu, anadanga kamdangia babako.
Anadanga na wanaume za watu.
Naye kadange.
Kadanga hiyo vipi? Anadanga na wanaume za watu. Mtoto mdogo anataka kukomaa.
Sikiliza nikwambie. Umesikia hiyo nyo?
Sijakusikia.
Yule mtoto mdogo, hata yeye pia mtoto mdogo na unataka makubwa. Sawa? Ungekuwa wewe sio mtoto mdogo, usingetaka kuuliza uchumi anaopata Kitenesi uchumi gani au ana kazi gani mpaka anapata pesa. Kwanza nashukuru sana mwanangu, hujaumiza akili yako sana. Ukaja kugundua kazi ya mwanangu. Wewe ulikuja ukakatuka pale kwenye mnazi na ukaniuliza, mama hivi hivi hivi. Nilikwambia mwanangu, mwanangu uchumi unao na ukalia.
Alafu unajua yule mimi nimemvulia kofia. Maana yeye mjasiriamali mdogo mdogo. Haendi Kongo wala haendi Dubai. Sema akafate vijola wala akafate vitenge. Hapa hapa tu kazi kuingia ndani, kuoga, kuvaa kijora, kuchukua malapa. Mazito. Mtaji maji ya kopo tu.
Sasa yeye mwanangu, utoke hapa, ukate passport, sijui utumie gharama Kenya, sijui Mombasa, uenda kutafuta nini? Na wakati hapa Tanzania uchumi tunao. Tuna madini hapa, tuna reli mpaka za juu tunazitumia. Leo unatoka hapa unaenda huko unaenda kufuata nini? Unafuata corona.
Hilo nalo neno.
Sasa sikiliza mwanangu. Kama yule anadanga, hajamdangia babako, na yeye pia kadange. Tumeambiwa hapa kazi tu, kazi ziendelee. Na watu wanafanya kazi. Kazi inafanyika.
Nilikuwepo. Mzazi nilikuwepo.
Wewe nenda tu mwanangu, fanya kazi hiyo.
Haya mama.
Kazi unayo mwanangu, nakutegemea. Yaani umekaa tu kizembezembe. Mimi hapa mzee na nikioga nikinaneo kitu kinaonekana. Kitu umekivalia dela kabisa unakikalia kitako, muangalie kwanza. Una hata aibu. Ai. Hem jiachie kwanza wewe.
Kibibi kama kibibi mama. Nimekuja kuchukua ulichokiokota mama ili nikijue, maana hapa roho yangu iko juu. Kusema mafuta supu.
Maiwi na wewe upoe au ukae ukatulia. Mwenzangu kitenesi yule, kwa ninavyosikia mtaani huko, kapata sponsor. Upo mwali wangu?
Nipo mama.
Tena sponsor yenyewe jibaba.
We.
Jibaba. Na ninavyosikia ni mume wa mtu. Upo.
Balaa huyu.
Atalogwa ifi yako.
Shoga yako.
Basi nakwambia nilivyosikia sikia huyo mbaba. Kwa jinsi nilivyoelekezwa, mimi nahisi kuna siku moja kama nilikutana naye. Ni mbaba fulani hivi. Sio mfupi wala sio mrefu, yupo kati kwa kati. Shoga yangu hana kitambi. Sijui cha njaa, sijui anatumia dozi, sielewi. Halafu humu kanyoa mu. Ana midude humu. Sijui inaitwaje midude kaa paka. Hii, sijui ne.
Mishirafu wenyewe.
Ah, imeisha hiyo. Na nakwambia vindevu. Upo kambuzi wa hakika. Mweupe. Upo.
Nimekuelewa.
Nimesikia sikia. Sina uhakika ila nimesikia, sijamuona live, unielewe shoga yangu, usiende kwa bananga mambo. Maana yule kitenesi na mamake shoga yangu unajua. Upo.
Nakuaminia, sawa?
Mwenzangu
Nakupa hela hapa. Kazi yangu mpaka ikamilishe mama. Fanya anavyokuambia basi.
Kwanza 5,000 yangu juu hujanipa.
Yaani subiri kwanza, mbona haraka haraka kama dereva wa ndege anakimbilia kufika wakati hata nyuma abiria wanataka kufika naye pamoja.
Kaka mwenzangu ulionituma.
Hii. Subiri kwanza, hii umeiona? Hii ni shilingi ngapi?
10,000 bibi we.
Hii ni shilingi ngapi?
10,000.
Basi nyingine inabaki shilingi 4,000. Mshawishi nani kitenesi ili siku moja tukutane naye na yule sponsor wake.
Kwa hapa mimi sirudishi chenji.
Ndio maana nimekuongezea.
Imeisha.
Sponsor tukutane naye mama ili tupate unani ushahidi.
10 kama 10,000. Tuna beti maisha haya.
Bwana wewe tena
Mtu akuoneshe bwana yake anayetoa hela.
mimi nakuaminia.
Ningekuwa mimi mwenzangu hata singekubali.
Nakuaminia ndio maana nimekupa kazi.
Usijali.
Na ukifanya kazi nzuri mama, nakuongezea nyingine.
Tena kujitahidi.
Usinione nimepauka paka vile nimelala kwenye majivu. Na siri yangu.
Nina mashaka na wewe.
Mashaka ya nini?
Na hela unatoa wapi?
Sasa jamani, kuna haja ya kujitumua kumtafuta mlinzi wa kunifuatilia mimi wakati inajulikana. Mrs. Momo.
Momo. Momo yeye ana kazi, ana kazi.
We, ana kazi mume wangu, msimseme.
Ana hata kazi. Analishwa na kitenesi shoga yangu buya pale wote mnaujua upo.
Basi kama yeye wapi mimi ananipa.
Momo ana kazi.
Ndugu yangu anajilindia utamu wake, ananipa hela.
Utamu wake huo kwa hiyo. Na mimi nitamweka mpelelezi naye akupeleleze. Tena ukae kwa kutulia. Sababu macho yako yanaona vizuri tu.
Yanaona.
Unaona vizuri? Msimbazi. Ifi yako leo ndo kaniwezesha. Upo. Kaniwezesha nakwambia, kanipa hiki hela, kanifunga mdomo. Maana mimi ukinipa hela shoga yangu hata kana kuchapa na nyama za kimya. Domo linajaa mate. Upo. Hii hela nimeipewa shoga yangu, kanipa ifi yako.
Yangu huyu huyu namjua mimi.
Huyo huyo shoga yangu. Nipo mpeleleze ifi yako shoga kama unavyonijua. Imemchimba vizuri, kaniambia yeye anapewa na Momo. Upo. Momo kama Momo shoga yangu, nilivyosikia vile shoga yangu niliachia mdomo kama nimekunywa juisi ya pilipili. Momo huyu huyu tunayemjua sie hana kazi pale nyumbani, anaishi kitenesi udugu wangu kama ninavyokujua wewe, hapa ndo mama ndo baba.
Nakwambia.
Basi nakwambia kaka yako sio kama hela hapati. Sijui anafanya kazi gani, sijui mwenyewe mgeni. Anafanya kazi kama nao nini sina kapata sponsor sijui. Ila ana hela shoga yangu upo. Anampa mwanamke wake. Anamhudumia masaa 24, anamhudumia kila kitu anachokitaka anamtimizia.
Wewe.
Upo nyonyo. Shoga yangu mimi kupa 10,000 nauli na sehemu yenyewe sio mbali, pale nyuma.
Wenyewe. Hodi. Hey, yeah.
Hapo hapo dada.
Ndio unanisukuma?
Sio kwamba nakusukuma. Yaani hapa nimekusukuma, ila ungenikuta barabarani ningekutemea mate kabisa.
Maana unachokifanya hata sijapendezewa nacho. Yaani kwa nakupenda, yaani nakuthamini. Kipi unachotaka wifi yangu sikutimizie? Kunifanyia mimi hivi na mama yangu?
Kwa hiyo mimi ndio nimekuwa kishawishi mkubwa sana kumshawishi kaka yako asiwahudumie, aniletee hela mimi.
Kivuruga. Yaani kaka mimi anakuja ananisema, "Anatafuta wapi?" Wakati mimi natafuta kumsaidia bi mkubwa wale avae afanyeje. Ila sasa hivi ananiambia mimi sina akili, sijielewi, sijui vipi, hakuja kukuletea ila wewe wakati mtu mwenyewe au na mbele au na nyuma hata hujielewi, yani unamwaga tangu leo kesho.
Kwa hiyo leo ndio umeniamulia mwenzangu uanze kunipa maneno kama hayo. Ama kweli kula ya wakubwa watoto waachie.
Sio kwamba nimekusimamisha, umejileta mwenyewe na mguu wako. Kwani mimi nilikuita hapa? Hivi yani nilikuwa nakutafuta wewe, yani sijui hata ni yani sijui
Pia wewe nikwambia utabaki kuwa mdogo tu kwangu, sawa? Alafu hayo mambo unaniambia mimi hayanihusu. Msubiri kakako mama ndio umwambie, sawa? Masuala ya nyinyi kula, msile, mimi hayanihusu. Alafu mimi ni mke kuolewa tu, umeelewa? Lakini niletee matumizi lazima nipokee. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kama nyinyi mmekula au mjala. Siri ya mtungi ajuaye kati.
Mama, wewe sema shida yoyote mimi nitakutimizia. Ila usiniulize mimi la hicho tu.
Haya, nashukuru sana mwanangu jamani. Kumbe kuzaa jamani nako raha jamani. Watu wanasema watoto wa kike hawana faida. Unaona faida hizi jamani. Hey, asante sana mwanangu we. Jamani.
Ila mama, kaka Momo ana mchumba wake.
Eh?
Na wewe na mimi. Ila yule wifi yule nilikuwa nampenda ila sasa hivi simpendi. Unajua kwa sababu gani? Kaka Momo hahudumii huku, anamhudumia yule wifi kule.
We. Momo huyu mwanangu.
Momo huyu mwanangu. Hela za hapa anakataa kutoa hela hapa, mamake akulishe vizuri unenepe mama, ushamili hataki. Anaenda kumshamilisha mke wake. Mke wake mama umemuona wewe, kila siku nywele mpya mama, wigi la kwenda, vijana mama tusise.
Sasa mwanangu tulia. Asante sana kwa kunifikishia hii taarifa. Uliompa hii taarifa sio kisiki. Huyu atanitambua.
Mimi mwenyewe napenda gari tu.
Ai, atanitambua. Humu ndani atakuwa hali. Hali humu ndani, yani nitakavyomlamba mkono humu ndani hali.
Mimi mama mzee nakupendea hapo.
Ai, mimi tena.
Ila akasema eti mimi atanipiga ndo naogopa.
Sasa mimi wewe kwani atajuaje kama umeniambia? Kwani mimi mwanangu sikupendi?
Haya mama.
Unafikiri maisha haya nani unafikia na akataa?
Haya.
Kitenesi, jamani. Mtoto ana akili huyu jamani, Mungu msaidie mimi alabi wewe. Hai. Mungu akukuze mwanangu wewe. Wewe huyu nyama leo nakwambia huyu nyama huyu leo huyu ndani atatambua.
Wewe unasema usemi?
Mimi sisemi.
Kwa hiyo useme unaniambia mimi?
Kwa nini sasa mimi sitaki lakini.
Wewe usiniambie bali alafu usione mimi mtoto mwenzio kwenye nyumba, umesikia?
Ndio, sasa lakini sikwambii.
Sasa unaongea uongei? Uniambie, uniambie.
Ndio. Sikwambii.
Tuletea sasa kijinga jinga mimi. Sema umepata wapi hizo hela?
Mama mimi sijui kutokea kwani wewe kutokea.
Momo, nini sasa? Nini? Momo, unajua sipendi. Tena sipendi mchezo kunishikia mwanangu, sipendi nakwambia.
Huyu unamwendekeza mwanao bwana.
Yaani ukitaka kunitibua akili yangu, ukitaka kunitibua akili yangu mtoto wangu, sipendi huo baba yako huko.
Sasa kwa hiyo ndo unamfundisha hizo tabia. Huyu unamwendekeza mwanao bwana.
Namwendekeza nini? Kwani wewe ungelelewa hivyo ungekuwa wewe? Pumbavu wewe.
Mtoto lazima akanywe.
Pole mwanangu. Nifuate huku nione. Huku nakwambia nifuate sasa hivi.
Bro. Unajua nakuheshimu sana. Ila tabia ulionionyesha mimi sijapendezwa nayo hata kidogo. Wewe sio kutoka na mdogo wangu kimapenzi. Akati wewe unajua yule ni mtoto mdogo. Alafu isitoshe unampa pesa nyingi kiasi kile. Mimi nimesikia tu taarifa zako mtaani. Nikaona nikuite na nikwambie jambo hili.
Unaweza kurudia kusema ulichokisema?
Narudia, mimi nimesikia unatoka na mdogo wangu. Alafu isitoshe yule ni mtoto mdogo, ni mwanafunzi bado, anasoma yule. Alafu bado unamkabidhi pesa nyingi kiasi kile. Hivi wewe unaona ni haki kweli?
Momo, umenikosea. Umenikosea sana. Unawezaje kunipa shutuma mzito kama hizo za kwamba mimi natembea na mdogo wako, mimi najishirikisha kwenye mahusiano na mdogo wako, kitu ambacho si cha kweli. Lakini pia unasema umesikia.
Kwa nini usikie? Huoni kama unanionea? Yaani unaanzaje kuniambia kwamba mimi najihusisha na mahusiano na mdogo wako Kitenesi? Kweli? Mimi nakwambia kitu, haipo kama ilivyo. Lakini pia kuhusiana na masuala ya pesa, mdogo wako inawezekana ana pesa kwa sababu ya jinsia yake, lakini huenda akawa hamiliki pesa kwa sababu ya kutumika kupitia mwili wake. Hapa naomba uelewe kwa makini. Narejea kusema nilichokisema ili uelewe vizuri. Mdogo wako huenda anazo pesa kwa sababu ya jinsia yake ya kike, ila hizo pesa huenda hajazipata kwa sababu ya mwili wake. Nafikiri umenitambua vizuri. Sasa umenikwaza na sihitaji kuzungumza na wewe kama watu ambao tuna ugomvi. Mimi ni mtu ambaye naheshimika, lakini kwa sababu sisi tunaishi kifamilia, tunaishi kama watu ambao tunafahamiana sana, nashindwa kufanya chochote. Ila elewa kuwa umenikwaza na umenikosea sana. Ili uweze kunishutumu kama ambavyo unanishutumu, ungekuwa na uhakika na matukio, kuniona mimi live nikiwa nafanya hicho kitu, ama labda kuna ushahidi kupitia hizi simu za smartphone. Unanionyesha kwamba bro, umeona na ushahidi huu. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kiseme bwana. Umeniita hapa, tumezungumza, nimekusikia, nimekuelewa. Tambua umenikwaza na usitake kushusha heshima yangu. Kuna binti anaitwa Kitenesi, si unamfahamu?
Ah, kile kitoto kidogodogo hivi kifupi cheusi. Nakifahamu au kuna Kitenesi mwingine?
Nahisi ndio huyo huyo. Bila shaka ni huyo huyo. Inasemekana huyo binti sasa hivi amekuwa mcharo. Natumia lugha ya vijana wa mjini, yani mcharo ni mtu ambaye ana pesa, ana kipato kinachomtosheleza. Ni binti mdogo lakini anashika pesa, anatumia pesa na hana shida na vijisenti vidogo vidogo, kwa maana ya 5,000, 15,000, 10,000. Kutokana na umri wake hizo pesa ninazozitaja ni kama nyingi hivi. Wakati watu wazima kama sisi pesa hizo ni pesa za kawaida, huenda ikawa za vocha tu. Ni kweli huyo binti anamiliki pesa hizo?
Kakaangu. Hey. Kumbe na wewe unajua. Yaani yule binti sasa hivi anatusumbua. Anashika hela. Si wenyewe watu wazima nakwambia muda wote jua la utosi linatupiga hatuna hizo hela. Lakini yule mtoto sijui anapotoa hela. Kumbe na wewe unajua. Au unaweza ukajua mtu anayempa nini?
Taarifa za kujua kwamba kuna binti ambaye anashikashika pesa nazo. Na kuhusu kumjua anempa pesa, sina uhakika sana. Lakini pia nimesikia huyo binti ana kaka yake anaitwa sijui nani, Momo.
Anaitwa Momo.
Momo eh? Nasikia anamtafuta huyo mtu ambaye anamwezesha. Ni kweli?
Ni kweli kakaangu. Ana kaka yake anaitwa Momo. Kaka mmoja hivi mweusi, mrefu, anapenda kubana rasta. Yaani sasa hivi hana amani. Hana furaha, hafanyi kazi. Anaumiza kichwa. Mtoto mdogo yule anatoa wapi hela? Kwa kweli na yani kila mtu imemchanganya. Mimi mwenyewe nipo kwenye hiyo njia ya kumsaka huyo. Yaani tukimjua anayempa hela. Eh, Mungu. Hey.
Na ni kitu gani ambacho kimedhamiriwa katika kukifanya kumhukumu huyo mtu ambaye anamwezesha Kitenesi?
Hey. Hey. Sema nini? Hiyo ni siri ya familia. Tutajua wenyewe tutakachomfanya. Yaani tukimpata mkononi. Jamani, Mungu mwenyewe ndo anajua. Sababu hata kama niwe kaka yangu usingekubali. Mtoto mwanafunzi, eh? Alafu hela anapata hana kazi. Wewe mwenyewe lazima uchanganyikiwe. Labda tu cha kukuomba kama na wewe unasikia sikia tetesi. Kama utampata huyo mtu ndugu yangu, naomba tushirikiane.
Basi haina shida dadangu. Msidhamirie sana kumfanya kitu kibaya huyo mtu, kwa sababu inawezekana huenda anayoyatoa ama pesa anayotoa ni kwa faida ya familia ya huyo Momo.
Yaani kakangu atachofanyiwa Mungu mwenyewe ndo anajua. Yule gerezani au atolewe busha.
Vipi?
Poa.
Ndio unatoka unaenda?
Hapa nilikuwa naelekea dukani kwa Mangi.
Hata hivyo mimi hapa nimekuja kufuata mrejesho wangu.
Mrejesho bwana, yani naona kama bado niseme.
Yaani kivipi?
Sababu nishaonana na Kitenesi, nikaongea naye. Lakini majibu alionipa sio anayotakiwa upewe wewe. Yaani amekuwa Kitenesi mwingi wa maneno. Mjanja. Wewe ukimleta huko anaenda huko. Ukimleta huko anaenda huko.
Mimi nakuomba jitahidi, maana Kitenesi siku hizi kawa mjanja sana. Amejanjaruka. Kwa hiyo jitahidi kutumia uwezo wako wote. Na hata hivyo leo mimi kuna mtu nimetoka kukutana naye. Na Mwisi anatembea na Kitenesi. Sina hakika.
Kwa hiyo umejua hata anaitwa nani?
Mimi nikwambia na Mwisi. Sasa mtu na Mwisi hata hakika sina, afu nikwambia anaitwa nani. Kwa hiyo bwana wewe fanya hivyo. Mimi najua tumia mbinu yoyote.
Sawa, mimi nitaendelea kufuatilia uchunguzi wangu hadi ukamilike. Na hapa kinachotakiwa wewe unachotaka jibu la kujua kwamba yule anapewa hela na nani au anatoka na nani. Kwa hiyo hata usijali. Sawa, yule mtoto mdogo yule.
Fresh.
Najua mwenyewe nitakavyomdanganya danganya hata na vipipi, biskuti ataniambia.
Kitenesi huyo. Kitenesi huyo.
Hata ingia 18 tu. Unajifanya kijanja.
Ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda kwa Mangi dukani.
Twende.
Si ubaki hapo asubuhi.
Nibaki nikusubiri ili iweje. Twende huko huko. Yaani kule nyumbani sikutaka watu wasikie mazungumzo yetu. Kwa sababu mimi wale nawajua. Na nataka uniambie kila kitu kwa sababu najua wewe unajua, unafahamu tu. Kwa sababu wewe yule Kitenesi ni rafiki yako. Niambie kila kitu, usinitibue. Na sitaki unifiche kitu chochote. Niambie Kitenesi anapata wapi hela? Ndio kitu ambacho mimi nataka kukijua.
Hivi Momo, ngoja nikuulize kitu. Wewe yule si mdogo wako?
Najua sana unafahamu kila kitu unanificha. Mimi hapa tutakuwa hapo utoke leo mpaka uniambie kitu chochote, yani chochote unachokijua. Mimi nipate kufahamu kwa sababu nyinyi mnanipata kichwani sasa hivi. Mwenzako ananipanda kichwani, wewe unanipanda kichwani. Au wewe ndo unampeleka kwenye mambo yenu ya ajabu ajabu.
Tafadhali. Tena Momo nakuheshimu, umenielewa? Nakuheshimu. Toka tujuane sija kuvunja heshima hata siku hiyo. Umenielewa sijui? Tena rekebisha kauli yako.
Nisikilize. Tusizunguke wala tusizungushane. Na ndio maana mimi nimekufuata kwa sababu nakujua wewe ni rafiki yake mkubwa, unajua tu lazima ujue.
Basi sikia sasa nikwambie. Mdogo wako yupo karibu na mbaba mmoja hivi staarabu, lakini sio mpenzi wake. Upo.
Lakini kwa hiyo huyo mbaba ndo anayempa pesa au la?
Wewe mtu mzima ushaelewa, ila tu elewa sio mpenzi wake. Na alafu sikia nikwambie Momo, siku nyingine, muda mwingine, wakati mwingine unanitoa kule unanileta hapa na kuja kuniambia tena mambo yako kama hayo. Mimi mwezi usinione hivi, mimi mdomo wangu mchafu. Tunapoelekea tutakuja kutafuta na ubaya. Umenisikia? Sio unaniingiza mimi na uko na nyie, na uko na nyie. Au mimi kwa wewe Kitenesi rafiki yangu ndio iwe shida.
Kwa nini mimi unanipata mimi?
Ndio nakwambia hata kama sikupati, ndio mwanzo leo mwisho leo. Wewe yule ndugu yako na unamuweza. Mfuate mwenyewe mambo yenu ya kifamilia huko huko. Mmalizane huko huko. Sio unaniingiza mimi kwenye matatizo yenu.
Na hizi kazi yangu inaanza kuwa na matumaini.
Kivipi yani?
Kuhusu upelelezi wangu, nahisi kama nataka kupata majibu yangu ninayotaka.
Sijakuelewa bado.
Bwana, katika pita pita yangu na upelelezi wangu, mtu mwenyewe tunamtafuta mhusika.
Nakusikia.
Nimeelekezwa na nahisi karibia muda wote ule tunamkamata.
Yupoje yani? Sasa unajua unanizungusha, sikuelewi. Basi nielekeze huyo mtu yupoje au jina lake nielekeze.
Kaka mmoja hivi ana Mweupe mweupe hivi, amenyoa pangi. Ana vindevu fulani hapa na hapa. Mweupe.
Na ni mfupi mfupi.
Eh.
Unajua nakuheshimu sana. Ila tabia ulionionyesha mimi sijapendezwa nayo hata kidogo. Wewe sio kutoka na mdogo wangu kimapenzi. Wakati wewe unajua yule ni mtoto mdogo. Alafu isitoshe unampa pesa nyingi kiasi kile. Mimi nimesikia tu taarifa zako mtaani. Nikaona nikuite na nikwambie jambo hili.
Unaweza kurudia kusema ulichokisema?
Narudia, mimi nimesikia unatoka na mdogo wangu. Alafu isitoshe yule ni mtoto mdogo, ni mwanafunzi bado anasoma yule. Alafu bado unamkabidhi pesa nyingi kiasi kile. Hivi wewe unaona ni haki kweli hivi?
Momo, umenikosea. Umenikosea sana. Unawezaje kunipa shutuma mzito kama hizo za kwamba mimi natembea na mdogo wako, mimi najishirikisha kwenye mahusiano na mdogo wako, kitu ambacho si cha kweli. Lakini pia unasema umesikia. Kwa nini usikie? Huoni kama unanionea? Yaani unaanzaje kuniambia kwamba mimi najihusisha na mahusiano na mdogo wako Kitenesi? Kweli? Mimi nakwambia kitu, haipo kama ilivyo. Lakini pia kuhusiana na masuala ya pesa, mdogo wako inawezekana ana pesa kwa sababu ya jinsia yake, lakini huenda akawa hamiliki pesa kwa sababu ya kutumika kupitia mwili wake. Hapa naomba uelewe kwa makini. Narejea kusema nilichokisema ili uelewe vizuri. Mdogo wako huenda anazo pesa kwa sababu ya jinsia yake ya kike, ila hizo pesa huenda hajazipata kwa sababu ya mwili wake. Nafikiri umenitambua vizuri. Sasa umenikwaza.
Hivi unakumbuka siku ile nilivyokuwa nakufuata na kuja kwenu? Nilikwambia kuna mtu mimi namuhisi. Ndio huyo huyo yenyewe wewe unamsemea hapa. Ila sasa wewe umewaona mwenyewe, umewaona, umewashuhudia.
Ndio maana nimekuambia kwamba kazi yangu nahisi kama nataka kuanza kukamilika. Tumemjua na hatujamjua sana. Hapa kinachotakiwa ni jinsi gani tuwakutanishe pamoja ili tupate ushahidi kamili. Sababu hatuwezi tukakurupuka tu kumfuata, oh bwana sijui nani, hatuna ushahidi kamili. Umeelewa?
Mimi nadhani nishamjua, mimi nitafanya chochote kile ninachokijua, mimi nitafanya chochote kile.
Momo, acha ujinga, acha hasira. Wewe una uhakika gani? Una ushahidi gani? Hapa kinachotakiwa tutafute jinsi gani ya kuwakutanisha pamoja ili tuwe na ushahidi kamili. Hapo ndo tunaweza kwenda hata polisi au tunaweza tukafanya chochote. Sikurupuke mpenzi wangu, si unajua mtu mwenyewe ana hela hela, yule ana vijisenti. Sija akakupeleka gerezani wewe na ukoo wako mzima.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi mdogo wangu nataka nikuulize kitu. Hivi yule Kitenesi na mume wangu hawana mahusiano kweli?
Kitenesi na mume wako?
Siwaelewi, yani siwaelewi kabisa mwenendo wao. Yaani mpaka kiasi kwamba nakaa nawaza sasa hivi. Mbona siwaelewi?
Na mahusiano pale yanaendelea kati yao wawili, kuna mahusiano yanaendelea. Upo?
Upo.
Ndio hivyo, kae kwa kutulia udugu wangu, mume anabebwa.
Unasema pesa Kitenesi ana mahusiano na mume wangu.
Aswa, unapiga Uhakika?
Wewe una uhakika gani sasa?
Mie tena? Umbea kazi yangu unaniuliza uhakika? Kwa macho yangu haya mawili nimewakuta kwenye kichochoro wanapeana hela. Tena inavyoonekana wale sidhani kama hawajatoka nyumba za wageni. Maana naona mahaba moto moto pale njiani.
Unasema kweli?
Nikuongopeni butuliwe. Mimi nasema kitu kweli. Alafu mumeo ana hela.
Huwezi kujua anampa kwa sababu gani. Labda anavyopata huko mimi kwangu havipati.
Lakini dada, inavyosemekana kumbe yule mumeo anafanya hivyo kwa sababu Udugu wangu usije ukanichenjia.
Sababu gani tena hiyo? Ah, mimi siwezi kuchenjia sana, kuchenjia kwa lipi?
Baba watu akitoka kazini anarudi hapa anataka apate mahaba, lakini wewe unamfulisha nguo, mara umpikishe, umfagilishe uwanja. Hata kama sio yeye, kuna mume mwingine anaweza akananiliwa akavumilia hivyo udogo. Mtu kaoa anataka atulize nafsi pamoja na mwili, lakini akirudi hapa kazini tena ndo haya, fagia, deki, nichue, utafikiri umeanguka.
Kumbe ndio hivyo.
Nimekuelewa mdogo wangu, asante kwanza kwa kunipa ambayo nilikukosea juu ya sasa hivi sasa nimeshayajua na nimeshayaamini. Maana mimi nilifanya tu upelelezi wangu mwenyewe, kwani kwa sijajiridhisha vizuri, lakini mimi mdogo wangu leo umeniridhisha. Nashukuru. Sijui kama unanifahamu. Wewe una binti yako anaitwa Kitenesi.
Ndio.
Kitenesi nimesikia anatembea na mume wangu. Kwa tabia anayofanya hivi mimi kiukweli siriziki na sipendi.
Kitenesi umesikia anatembea na mume wako?
Mimi sina uhakika, mimi nimesikia.
Kwa hiyo ulitakaje labda? Au mimi nifanyeje labda ulitaka?
Alafu samahani dadangu, mimi sijakuja hapa kishari. Mimi nimekuja tukwambia kama mzazi wake. Sikuja kishari kabisa.
Hata mimi sina shari, ila nakwambia yaliyopo, kwa sababu huna uhakika. Sasa sikiza nikusaidie labda. Mithali huna uhakika na Kitenesi, unaweza kwenda. Ukishathibitisha kwamba Kitenesi anatembea na mume wako, basi unaruhusiwa kurudi, unaweza ukarudi.
Naomba ulifuatilie ili ujue kama ni kweli au sio kweli. Ikiwa wewe kama mzazi wako.
Sasa mimi nifuatilie mapenzi ya watu, mimi ananihusu? Wewe usinipe ushahidi wa kipofu mimi, huko huko mambo yenu. Ha? Mwangalie vile. Kapita hapa, kapita, umeonaje naye kipofu? Ndo hayo kutoa mahakamani, kesi sio ya kwako. Aka wewe nipishe.
Mimi nimefikiria lile jambo tulisitishe.
Kwa nini tulisitishe?
Kwa sababu ya kaka yako ameanza kunifuatilia mimi. Lakini pia ukiacha kaka yako ana mke wake pia ameanza kunipeleleza mimi. Kitu hichi kinanifanya nianze kujenga hofu kwa kuamini kwamba ipo siku wanaweza kugundua kwamba mimi ndo mtu ambaye nakuwezesha wewe. Tatizo nililonalo, itakuwa ni ngumu sana baadaye wao kuelewa kwamba mimi nakuwezesha wewe kwa sababu fulani. Kwa hiyo ni bora wanasema mtu ujisalimishe mwenyewe. Lakini pia kadhalika hata jamii inayotuzunguka wameanza kuwa na hisia tofauti tofauti, wakiwa wanaamini Kitenesi anapata pesa, Kitenesi hivi ni amekuwa mcharo, Kitenesi ni mtu ambaye hana wasiwasi na matumizi yake ya pesa, anakamata pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka tusitishe hili jambo kwa sababu hizo.
Sawa, nikushukuru kwa hilo. Ila utanisamehe kuhusu familia yangu. Maana wale familia yangu mimi naijua, ile hataki mwenzie afanikiwe. Yaani hivyo tu. Kwa hilo familia yangu ikitulia lazima nije kukufuata, nitakutafuta kokote ulipo.
Kitu ambacho mimi najitetea nacho hapa, sitaki ajue yule kaka yako kwamba mimi ndo ninahusika kwa 100%. Na hisia zilizo mbaya, wao wanaamini wewe ni mwanamke wangu. Na kuna siku kaka yako nilishakutana naye, tukakaa tukazungumza, alionyesha dhahiri shairi kwamba mimi najihusisha na wewe katika mahusiano kwa 100%. Akanishutumu na nini, na mimi nikamsema pale, nikamwambia unanionea na unanivunjia heshima. Bahati nzuri kakako kidogo ni mtu ambaye ananiheshimu, hakuonyesha kwamba labda anaweza kunikasirikia ama amenikasirikia kwa wakati huo. Na ndio maana naona kwamba hili jambo kama kuna uwezekano labda wewe ukajisalimishe kwenye familia yako, ukawaambia ukweli kwamba bwana, unapata pesa kupitia njia fulani, hapo kidogo hawatakuwa na zile hisia ambazo wanazo. Kwa muda huu kuna uwezekano wa kumtumia mtu mwingine, ila atakuwa kwa muda. Kwenu kama mambo yatatengemaa yakitulia, basi haina haja kumtumia huyo mtu, nitakutumia wewe. Japo mwanamke wangu sasa hivi ameanza kuelimika. Ule utaratibu ambao ulikuwa unafanya, unakuja pale, si unanisaidia nini, unanisaidia nini, kidogo naye ameanza kuwa na akili kwamba kumbe mume wangu anataka hiki na hiki na hiki na hiki. Hili ni jambo la muda tu, wala usijali. Kama utakaa na familia yako vizuri, ukazungumza nayo, waweke wazi. Wakikuelewa tunaweza tukaendelea, wasipokuelewa basi unaelewa vizuri. Haya, poa.
Tulia. Ye mwenyewe ndo ametaka kusema pesa anazipatia wapi. Sasa yeye mwanzo kuburuzana hata umeanzia wapi huko?
Sasa si ndo aongee.
Ongea mwanangu.
Hivi unaitwa nani vile?
Kitenesi.
Oh, safi sana. Jina lako nishai kulisikia. Wewe ni miongoni mwa mabinti ambao nilikuwa nakufuatilia kwa muda mrefu, nikasema nikuvizie wakati unarudi shule ili tuzungumze. Sasa mimi naishi mitaa ya kati pale, siishi mbali na maeneo haya. Nikikuelekeza nahisi unaweza kupafahamu. Kazi ninayotaka kukupa, nataka utumie sana akili kuifanya. Mimi hapa nina familia yangu, nina mke wangu, tunaishi vizuri, lakini katika maisha yetu mimi siridhiki kwa sababu mke wangu amekuwa na tabia ya kunifanyisha kazi ambazo yeye ndo majukumu yake. Yaani akipika anataka mimi nimkunie nazi, chochote anachokifanya lazima mimi nishiriki, wakati nafahamu kwamba mimi mwanaume sawa, natakiwa nimsaidie, lakini sio kwa kila kitu. Nikifua nguo zangu anataka analeta na za kwake, nafua kwa pamoja. Chochote ninachokifanya, mbaya zaidi, anapenda sana vitu vyote nivifanya hadharani, yani nje kabisa. Na bahati mbaya nyumbani kwangu hakuna nini fence hapo, roho ndio inaponiuma. Kwa hiyo nimeshaanza kutafsirika vibaya pale mtaani. Kwa hiyo wewe ninachokitaka uje nyumbani kwangu, ukiniona nafanya kazi yoyote na wewe uifanye.
Hiyo kazi mbona ngumu? Nikipiga mimi na mwanamke wako. Maana wanawake wengine hapa unaona pole, ila kupigana mwenzangu hapa ana ubao.
Kwenye hili na kuelewa kidogo. Kwa haraka haraka lazima uwe na uoga. Kwa hiyo cha kufanya ni kuruhusu nenda nyumbani kwenu, kabadilishe nguo. Najisikia vibaya kusimama hapa na wewe ukiwa mwanafunzi, lakini sio kama hii kazi utaifanya bure. Sawa? Nataka tuonane wakati mwingine tuzungumze. Kuna uwezekano wa kukuwezesha kwa namna moja ama nyingine. Sawa?
Haya, poa.
Haya.
Yaani nilikuwa nakutafuta sana. Yaani kwa bahati nzuri, yaani kama Mungu vile kafanya tumekutana mimi na wewe. Nilikuwa nakutafuta uje kugawa jibu lako. Nimekubali ulichoniambia kwamba nikutekelezee mke wako wewe hivi na hivi na hivi na hivi, yani afanye vizuri. Yaani uishi naye vizuri, uishi naye kwa amani. Kwa hiyo mimi nimekubali. Ila nahofia kulogwa ama kupigwa. Maana mke wako mwenyewe simjui alivyo wala nini. Nimekutana tu na wewe hapa. Kwa hiyo nisikia kuna mpango wa hela hela.
Kitenesi. Kwanza nikushukuru kwa kukubali ombi langu. Na mimi nilikuwa na wasiwasi sana. Lakini pia nikushukuru kwa juhudi za kunitafuta kwa sababu najua una simu. Kwa hiyo yani umetumia nguvu kubwa sana kunitafuta mpaka tumekutana hapa na tunakaa tunazungumza. Nikuondoe shaka kuhusiana na swala la wewe kupigwa ama kulogwa na mwanamke wangu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu na kutumia wewe binti mdogo ili kuepusha zogo za namna hiyo. Kama ningemtumia dada mtu mzima, kweli yeye angeweza kwenda kwenye hisia hizo za kumtaka kumloga mtu ama kumpiga mtu. Matumaini yangu baada ya kukubaliana ni kwamba utafanya kazi yangu vizuri tu. Lengo kubwa my dear la kukutumia wewe, kama ambavyo nilikusha kuambia ile siku ambayo tulikutana kwamba uje kwenye familia yangu unisaidie kufanya kazi ambazo mimi nafanyishwa na mke wangu. Mke wangu amekuwa sio miongoni mwa wanawake ambao wanajua majukumu yao kama watoto wa kike. Tena mwanamke aliyeolewa hayupo hivyo, kiasi ambacho mimi napata wakati mgumu. Kazi ambazo mimi ananifanyisha, ananishurutisha nizifanye, ni haki yake yeye kuzifanya. Mimi sawa, natakiwa nimsaidie, lakini sio kwa kazi ambazo yeye anaweza kuzifanya. Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo amefanyiwa kitchen party, amefanyiwa shughuli nyingi za kike za kufundishwa kama mwanamke kabla bado sijamuoa. Lakini haipo hivyo. Badala yake yuko vile vile. Na mbaya zaidi, yule binti amekulia katika mazingira ya mboga nane, yani maisha mazuri. Yale maisha ambayo anazaliwa tu kuna mfanyakazi mpaka anafikia umri ule bado wafanyakazi wanafanya kazi kwa ajili yake. Hivyo ni ngumu sana kutambua majukumu yake kwangu mimi kama mume wake. Ehe, na kuhusu masuala ya kukuridhisha, yani kukupa pesa, ni kweli lazima nikupe pesa. Utufanya bure kwa sababu ili uweze kuwa na moyo ulio sahihi na thabiti lazima nikuridhishe kupitia kipato.
Wanasema kwenye udhia penyeza rupia. Na mimi nitafanya hivyo kwako. Si umeelewa vizuri? Na kitu ambacho unatakiwa ukitegemee kutoka leo hii baada ya makubaliano, utakuwa unapata pesa kadri ya siku zinavyokwenda mbele. Na pesa hizo 30,000, 40, 50, 30, 40, 50, 20, yani hivyo. Muhimu tu uwe na matumizi yaliyo sahihi. Si unanielewa vizuri?
Nakupata.
Kazi yako utakuja kuifanya pindi ambapo utakuwa unatoka shuleni. Utakuja nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu ni ule mtaa ambao nimekuelekeza ile siku ya kwanza, nyumba namba 242. Ukiuliza tu Dr. Kitimbo utanipata. Kwa hiyo ukiwa unatoka shule, pita tu pale barazani. Kwa sababu mimi kazi ambazo nazifanya sehemu ya wazi. Kwa ukiniona nafanya kazi ya aina yoyote, njoo nisaidie, ifanye ile kazi, usiongee chochote. Yeye hata kama ataongea, achana naye, usimjibu. Wewe fanya kazi yako, ondoka. Kwa mtu mwenye akili atajua kwamba hapa anafundishwa kwa vitendo, sio maneno, kwa sababu kama ni maneno mimi nimeshaongea sana. Sasa nikupe kwanza kifungua koo. Kifungua koo, yani hiki kifungua koo, yani nataka ulainishe koo ili uweze kufanya kazi yako vizuri. Shika, usiogope. Zote za kwako hizo.
Yaani mzee kazi, yani ikiwa mambo yenyewe ndo kama haya. Kwa kazi yako, yani kama vile chizi umempa. Yaani usijali, nakupa siku tatu. Tena tatu yenyewe nyingi, mbili tu. Mke wako yani atakuwa sawa. Ataenda kumpangulia ule ule. Yaani atanyoka hivi.
Haina shida, wewe wahi nyumbani. Tumemaliza, wewe nenda.
Sawa. Sawa basi, unajua kwa mimi kitendea sasa nitadunda dunda mpaka nitafika.
Sawa. Hivi mke wangu, umepika chakula kweli?
Niandae chakula. Nasubiri umalize hapo hiyo kazi ukaandae chakula ndani. Niandae hiyo vipi?
Nihurumie basi jamani, mumeo.
Uhurumie nini? Wewe maliza chakula hapo ndani. We, hey, ishia hapo hapo. Hapo matakataka yako sio yangu.
Mke wangu, hivyo huoni kama unanisumbua?
Nakusumbua nini bwana na wewe?
Sasa hapa nafanya kazi, bado umenilalia tu.
Hebu fanya hiyo kazi mwenyewe. Mahaba yenyewe siku moja moja sasa kujishauri hapa sasa hivi. Hebu endelea na kazi yako. Wewe unanijua mimi au unamjua huyu? Eh? Nakuuliza. Unanijua mimi au unamjua huyu? Sina ongea na wewe. Umetumwa?
Acha kumsumbua, inawezekana malaika. Watu wanaomba malaika washuke kwa ajili ya msaada ndo kama hao.
Mimi nahisi kwa umeniletea usijeni. Alafu wewe wengine kukuta maisha yako hakuna kuyaingilia, mbuzi mmoja wewe. Toka hapa. Mwanangu! Mwanangu!
Sitaki.
Njoo endelea na kazi yako huku.
Sitaki. Si yupo huyo dada?
Utataka mwenyewe. Nimekwambiaje njoo endelea hapa.
Malaika huyo yupo.
Malaika yake katoka Firdausi huyu. Au katoka Madina? Njoo endelee, usitafute la undani. Umesikia mwanaume wewe?
Mke wangu sina deki humu jamani.
Oho, wewe hangaika tu. Njoo kwanza maliza ile afu unakuja kudeki.
Unaona sasa? Unaona? Haya, ungemuumiza dada yako. We, kelele tena, shika adabu yako.
Una bwana.
Maswali gani unamuuliza dada yako? Momo, huyu ni dada yako. Unapaswa umuheshimie. Na huyu ni kaka yako. Pia muheshimiane. Maswali gani mnaulizana kijinga? Eh? Wewe ni mkubwa afu ni mwanaume. Inabidi utumie akili. Muangalie kwanza. Haya mwanangu. Kwa hiyo lakini bado tunaendelea lakini kupata hiyo pesa au?
Yaani mama inasikitisha sana. Unajua maana sana. Yule baba aliyokuwa anamfanyia kazi sasa hivi kamtafuta mtu mwingine anayemfanyia kazi yake.
Eh?
Kwa sababu ya kaka Momo huyo sikapata maneno.
Unaona wewe?
Hivi wewe Momo mwanangu, kwa nini utumie akili? Riziki ile inaenda kwa mwingine. Yaani unakubali kabisa riziki inatutoka kabisa mikononi. Kweli mwanangu? Humu ndani wewe ndo mwanaume na wewe ndo utalisongesha ili jahazi. Haya sasa katafuta wewe kazi utulishe humu ndani. Pumbavu wewe.
Sasa ndivyo nataka hivyo tulishe leo. Na nakaa hapa asubuhi mchana jioni na nataka ningeenda kuzurura usinihesabie.
Jamani, hivi mtu riziki kabisa na kutoka mkononi, mkononi na kutoka riziki inaenda kwa mwingine. Momo mwanangu jamani, Momo.
Bwana yenyewe muangalie mtu tu atoe zake hivi hivi hata kama baba.
Tuangalia hapa, angalia watu.
Kibibi, kwa mara ya kwanza unaniona mimi. Mimi ndo ninachokiamini. Kama ulishawahi kuniona labda mimi na yeye hatujawahi kuonana tukazungumza. Ni hivi kibibi, niliwahi kukuona nyumbani kwangu ukiwa unazungumza na mwanamke wangu. Wakati huo mimi nipo ndani. Na mke wangu alikuwa anaamini kwamba mimi nimepumzika. Mazungumzo yenu niliyafuatilia, lakini moja ya vitu ambavyo ulinikwaza ni wewe kumwambia mwanamke wangu kwamba unahisi mimi natembea na Kitenesi. Lakini hapo hapo wakati naendelea kuwasikiliza, ukaja ukanifurahisha, ukamwambia mwanamke wangu kuwa shida yako unayo wewe, yani shida kubwa unayo wewe mwanamke. Nahisi unakumbuka vizuri. Yani mimi nilifurahishwa, nilitamani nitoke nje nije nikupongeze, lakini bahati mbaya tu sikuwa na ule uhuru wa kusema nitoke kwa muda ule. Kwa hiyo nikasema nikutafute ili tukae tuzungumze. Lakini zaidi mimi mwanamke wangu amekuwa mbishi mbishi sana, hivyo nilikuwa nafikiria kumtariki, kumwacha ili niwe huru na maisha mengine.
Yaani kakaangu, kuhusu hiko kipengele cha kumwacha mkeo, mimi hata sikushauri. Unajua yule mkeo ni mke mwema, alafu nimependa ni mke mwelewa. Kwa sababu yeye katika fikra zake alikuwa anahisi kuwa wewe na Kitenesi ni mtu na mpenzi wake. Na alafu kilichokuwa kinamkosi mkeo, alikuwa bado hajatambua majukumu yake kwako. Na ndio maana sisi watoto wa kike tunavoolewa tunaikiwaga mada. Katika mada wanakuja wazee waliotuzidi umri, wa mama au wadada walioingia katika ndoa.
Kibibi, unasadiki hilo unalolisema kutoka katika nafsi yako? Kusadiki maanake kuamini, yaani unaamini kabisa kwamba mwanamke wangu amebadilika.
Yaani kwa sasa hivi mkeo, maana yeye mwenyewe amekuja kunihakikishia kwamba kashabadilika kabisa na atafanya majukumu yake kama mke kwako.
Unaweza kumchukulia dhamana wewe hapo, kwa maana nisimtariki, kwa sababu unaamini amebadilika, si ndio?
Yaani usimtariki, usimuache, na mimi ndo namshika zamana 100%.
Na vitu ambavyo nilikuwa navifanya mimi ambavyo yeye ni majukumu yake akawa ananipa mimi nivifanye, sitavifanya tena, atavifanya yeye.
Naamini kabisa.
Ila ikitokea bado ana zile tabia zile zile ambazo mimi sizipendi, basi wewe nitakupa kazi ya kufanya matendo ya kumfundisha yeye kama ambavyo nilimpa kazi Kitenesi. Unajua naachana na Kitenesi sasa hivi kwa sababu familia yake imeanza kunifuatilia mimi, japo hawana uhakika kama ni mimi au la, ila wanamfuatilia mtu ambaye anamwezesha Kitenesi kwa kumpa pesa. Nasikia kama mchalo sana.
Sikwambii, Kitenesi alikuwa anatusumbua. Hey, yani unamwomba 2000 na kupa 5000. Ukimwomba 5000 na kupa 10,000, yani la kutembea na Kitenesi shida zote chini.
Sasa hivi
Sikwambii, sikuhadisi.
unaambiwa ukimuomba shilingi 2000 anakupa 4000. Swa dakta. Ni mimi ambaye nilikuwa namwezesha, na kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya ni hiyo ya kwenda kunirekebishia mwanamke wangu kupitia vitendo tu bila kuongea naye. Kwa hiyo kama ikitokea hatobadilika, basi wewe utakuwa na kazi hiyo, na akibadilika basi
Yaani kwa upande mwingine naomba kama asibadilike.
usijali. Kwani unataka chochote kitu? Kweli? Hujafanya kazi, lakini twende pale nikatoe kwenye simu, ipo kwenye simu, lakini kama unakunywa bia, kuna chakula chochote unakipenda, utakula. Sawa?